Nimesema watu sahihi. Mungu haangalii pesa, haangalii chochote, anaangalia nia zao. Haleluya. Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Soma mtumishi wa Mungu uliyepata.
Wafilipi sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili mwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, nia moja, mamoja, wenye roho moja.
Nia, wenye mapenzi. Mtumishi, naomba rudia vizuri. Nisikilizeni vizuri watumishi wa Mungu hilo neno. Faraja itakuwepo, furaha itakuwepo kama wanafiki wanavyofanyaga. Lakini kuna kitu, nia. Rudia vizuri mtumishi wa Mungu.
Biblia inasema, basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo,
Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo,
yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja moja, wenye mapenzi mamoja mamoja, wenye roho moja moja, mkinia mamoja.
matulizo yoyote ya mapenzi, ushirika wowote wa Roho, huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia wenye mapenzi roho mamoja. Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sasa hapa si furaha, tumeimba, tumecheza, mtoto amepiga step kama hapa, tumefurahi, si ndio? Tuko mahali pamoja, tunataja jina Yesu pamoja, lakini sio shida sana. Nia moja, hayo mapenzi yawe mamoja, huruma kwa nia moja. Watu sahihi ndio wako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sio tu unichekee. Kwani Yuda alimnunia Yesu? Alimchekea, lakini mwisho wa siku hakuwa na nia moja. Haleluya. Kuna wakati Petro alivyokuwa Yesu ananawisha miguu wanafunzi wake, Petro alikataa. Akasema, naona akaona kwamba yule ni Bwana, mimi ni mdogo sana na nawishwaje? Unaweza ukatoa ili watu waache kuangalia kule, wasikilize neno. Na nawishwaje miguu? Na nawishwaje mimi? Yesu akamwambia, utakaye kataa hauna shirika na mimi. Hauna shirika. Hey, ikabidi ndugu akubali. Na tunakuja kuona pamoja na changamoto zilizokuja kujitokeza, lakini Petro alirudi kwa Yesu. Na mpaka Yesu anapaa anamwambia, wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu ninalijenga kanisa langu. Na unaona sio Petro tena, mwamba. Yaani ni kama hapa tulipoona kuna Yakobo na kuna Israeli, na kule kuna Petro, alafu kuna mwamba. Kabla Yesu hajafa na kufufuka, hatuoni mahali Petro anaitwa mwamba. Hatuoni panalinganishwa jina la Petro na mwamba au panaoanishwa. Lakini alipofufuka anambia, wewe ni Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa la. Mwamba upi? Haleluya. Kwa nini Petro alafu kwa nini mwamba? Lakini nachelea kusema Yesu anamwambia kama hutakubali sasa nikunawishi, hauna shirika na mimi. Kwa hiyo kuna watu wako na sisi, wako na wewe, lakini hawana shirika na wewe. Hawakuhurumii wala hawalii na wewe. Usifikiri unavyougulia na wao wanaugulia. Hapana. Tena shida yako ndio furaha yao, wanapata na ya kusema. Hey, nawachukia wanafiki kuliko kitu chochote, nawachukia mno. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja unajiongelesha mama wa watu, unajua ni mfariji wangu, ni rafiki yangu wa karibu, baba, unajimaliza. Akitoka hapo, hey, kuna wakati tulishughulika na maadui wa siri hapa, si ndio? Kilitokea kisa kimoja kitamu kweli, kitamu. Yaani tumekaa tunaongea, mtu anaongea na mtu dakika 5 nyingi, akazunguka kama anaenda chooni, akaacha na kila kitu hapo, akafikisha taarifa. Yaani hiyo ilikuwa ni hot cake, haikupoa. Ndani ya dakika 15 mechi nzima imefanyika.
Metoka pale amerudi, muhusika naye akakatiza. Alivyokatiza anakutana na aliyepelekewa taarifa. Mbona ulikuwa unasema nilikuwa naongea na fulani pale sasa hivi? Alikuwa naye, anacheka naye, alikuwa anashirika naye huyo. Ni mtu sahihi huyo? Kwa hiyo mtu sahihi haonekani kwa macho, eh? Haonekani. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu wakati yuko gerezani, wale watu waliokuwa wanawatafsiria ndoto wale wafungwa wenzake, sawa sawa, muokaji na mnyweshaji, yule mmoja alivyorudi kwa mfalme ndio alikuwa mtu sahihi kwa Yusufu, kwa sababu mfalme anatafuta mtu wa kutafsiri ndoto, yule jamaa anamsemea Yusufu kwa mfalme. Kuna mtu mmoja kule gerezani ana roho wa Mungu na anaweza kufasiri ndoto, na mimi alinitendea, alinifasiria ndoto na leo niko hapa. Umeona huyo mtu sahihi? Watu wasio sahihi huwa wanakufichia mpaka neema yako. Wanaweza wasiyasemee vizuri hata mandazi yako unayoyapika, hata kama ni mazuri. Ana miogo lakini hata sio mizuri, michungu michungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui naeleweka. Watu na kabila za watu, tunataka watu sahihi. Masnichi wote weka kando. Hatutaki chawa. Wanaotuita mbarikiwa, kesho anasema asulubiwe. Alipoingia Yerusalemu walimwita mbarikiwa, alipofika Goligota wakasema asulubiwe. Alipoianza safari walimtia moyo, alipoonyesha mafanikio wakainua vikwazo. Si wote wafurahiao mafanikio yako, maadui ni wengi. Ha! Mtu wa Mungu, unaelewa? Ndio maana Mungu amesema mpende yeye kwa moyo wako. Sasa wewe moyo wako umempa mwenyekiti wa vikoba, unalo hilo. Ukisikia tu mwenyekiti wa vikoba amesafiri, amechelewa kurudi, unaanza kupata pressure. Unatusumbua maombi, nikilala naona mawenge, naona vyura wanapanda kitandani wanaruka. Kumbe visenti vile ulivyoweka vikoba, moyo umempa mwenyekiti wa vikoba. Rudisha moyo wako kwa Yesu wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ondoa huo moyo kwenye chochote ambacho unafikiri ni cha maana. Wa maana ni Mungu peke yake. Mungu ndio wa maana namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hata mwenyekiti wako wa vikoba sio mtu sahihi kwako, wala sio mtu na kabila la mtu kwako. Wa baba aliyelala amshwe. Nimesema hivi, unaweza kuwa umepata mke sio msaidizi. Umeona usaidizi unatoka wapi? Kwenye ushirika. Na ushirika unatoka wapi? Kwenye nia. Je, yote tunayoyaazimia tuna nia moja? Na kama hatuna nia moja, je, tuna sifa ya kuwa wasaidizi na sifa ya kuwa mtu na kabila la mtu kwenye maisha yako? Unaweza kawa unaomba Baba timiliza, mimi huku naomba Baba angalia ile kitu, Mungu ninaomba ukaipangue. Si unanielewa hapo? Jamani, nilisema hivi, Krismasi, mkesha wa mwaka mpya hamna, kaeni familia myajenge. Mmeelewa sasa? Mnayaelewa familia? Nia. Nia. Haleluya. Ushirika unatokana na nia. Naenda kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada Mungu haangalii tu nini unasema. Haangalii tu nini? Anaangalia nini? Moyo. Anaangalia moyo. Haangalii tu nini unasema. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na sio tu kusema. Mnakuwa kama wale Wakatoliki feki wale.
Tuimbie wimbo unaopendwa na parokia nzima, unaoimba parokia nzima. Mwamba, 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 mwamba. Yaani hata mimi tu hapa Pentekoste naelewa. Nisiposema neno asante, nisipokiri wema wa Mungu kwangu, ulimi wangu ugandamane na kakala kinywa changu mimi. Ni Zaburi hiyo. Lakini wakaenda wakapiga mwamba mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maana yake inaonyesha sio halisi. Tuangalie kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 27. Mtu anayeabudu tu huku nje unamwona yupo tu, lakini ndani yake yuko mbali na Mungu, hayupo. Unamwambia niende tu kanisani watanionaje? Huku unazini huko, huku unafanya vituko vya ajabu, umefanya Pentekoste ulokole mwamvuli wa kujifichia, na unasema umeokoka na umebatizwa na maji mengi. Hapo sipanashangaza kidogo? Hebu tuone Mungu anatufananishaje hao watu, anawafananishaje? Luka 10:27.
Luka sura ya 10 Biblia inasema, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako.
mstari wa 27. Aha, nimechanganya hiyo, sio? Ni Mathayo 23:27. Ninafananisha makaburi yaliyopakwa chokaa. Mathayo 23:27.
Mathayo 23 27, Biblia inasema, kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 23 mstari wa 27.
27.
Biblia inasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi yaliyopakwa chokaa, nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri, bali ndani yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
Na makaburi Imetosha. Mifupa ya wafu na uchafu ndani ya moyo.
Wote.
Pengine ndio rafiki yako. Kwa hiyo Mungu akiangalia anaona sio mtu sahihi kwako. Wewe unaangalia tabasamu la nje, wewe unaangalia jinsi anavyoongea kwa upole, wewe unavyoangalia jinsi anavyoattend nyumbani kwako saa 11:30 kabla hujatoka kitandani. Saa nyingine anaangalia pozi lako la kuamka kabla hujapaka makeup. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Au anaratibu unamkaga saa ngapi? Mungu anafananisha wale watu ambao hawaabudu kutoka katika mioyo yao ya ndani, wanafanya maigizo, ni sawa na makaburi ambayo yamepakwa chokaa tiles nje, lakini humo ndani hakuna jeni, hakuna joni, kuna mifupa tu na uozo mwingine ambao hauna maana yoyote. Haleluya. Ndio hao watu ambao tunashirikiana nao, ndio hao watu ambao yamkini tumeona vipaumbele, si wote, lakini asilimia kubwa wako hivyo. Majira mapya, msimu mpya, Mungu anatuinulia watu sahihi. Sasa kanuni yake ni haweki divai mpya kwenye kiriba kikuku. Haweki divai mpya kwenye kiriba, lazima ukurasa wa kwanza ufe. Fungua ukurasa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua roho ya unafiki mbaya sana. Unafikiri kilichomfanya mke wa Lutu asivuke Sodoma ni nini? Wakati Mungu amewatuma wale watu wameenda kwa ajili ya kuteketeza, Lutu akawapokea akawahifadhi ndani, wala hakuna mtu aliyejua chochote. Mke wa Lutu akatoka kinyemela, akaenda kwa majamaa zake, mashosti, mna habari, wameingia wageni nyumbani kwangu. Wale watu wakainuka kuwafuata, kutaka kuwafanya vibaya. Ndio maana walipotoka zile kelele zilizokuwa zinavuma, pengine alimsikia na shoga yake, nigeuke. Mungu anaambia msigeuke, mgeuke. Anageuka nyuma, anakuwa jiwe la chumvi. Kwa sababu gani? Ukurasa wa kwanza alikuwa anataka kusafiri nao. Unataka kuwa jiwe la chumvi? Unataka usivuke? Endelea kushikamana nao. Ila kama unataka kuvuka, achana nao. Kelele zao, stori zao, mazoea uliyoyazoea ya kwao yasiyo na faida, achana nayo. Usione haya, uone haya maisha yako, usione haya wao. Bwana Yesu asifiwe. Usijali watasema siku hizi unaringa. Marafiki wasio na faida weka kando. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu.
Si majira ya kushirikiana na yoyote, si wakati wa kushiriki na yoyote chochote. Ni wakati wa kushirikiana, kushiriki na yule ambaye Bwana Mungu amemleta kwako ni sahihi. Haleluya! Si wakati wa kuwaza nadaiwa kodi, hebu nichukue simu nipige kwa mjomba. Ni wakati ambapo unadaiwa kodi, unapiga simu mbinguni, na ukishapiga simu mbinguni, Mungu anajua utaokota, anajua utafanyaje, pengine huyo ambaye utamuomba ataguswaje, mimi sijui. Kuna wimbo anasema, sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, ninachojua ukiamrisha inakamilika. Inakamilikaje? Mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Watu sahihi kwenye maisha yetu ndio maombi ambayo tutamwomba Mungu. Nimekupa sura mbalimbali za watu ambao walikuwa sio sahihi.